Pata nafasi anakuja, lakini mengine ndo tunaangalia, ndo yale tuliokuwa tunafanyiwa ya ubwala ubwela, sasa tunafanya sisi. Mtu anaweza kupata nafasi, kumbe anajikosesha makusudi, kumbe ni tapeli.
Muda huo Haji Manara ameahidi baada ya kurejea kwamba mkichukua chini ya 4 yeye atagawa milioni 1.
Yani wewe ukiwa unamsikiliza huyo Haji Manara utakuwa unapotea. Haji Manara hatutakiwi hata kumzungumzia. Haji Manara alisema akienda Ngogwe awe maiti, au sio nyinyi? Hamjui nyinyi? Afe, apewe hela zote za dunia, lakini hawezi kwenda utopolo. Si ndio huyo Haji Manara? Sasa unasikiliza ahadi ya Haji Manara bwana, unatakiwa kusikiliza mtu kichwani pako vizuri. Wewe unamsikiliza mtu kichwani hapako vizuri, dunduka, usifanye hayo. Hilo swali la Haji Manara mimi silitaki. Twendeni maswali mengine.
Mzaramo wa Simba, Simba Day mnakwenda kucheza na APR, lakini inaonekana kama mnaenda kucheza na timu ambayo level yake ndogo sana.
Level yake si ndio kamgalaguza Ngogwe kule?
Ndogo.
Sasa wewe ulitaka tukae tumwite mtu wa dabi tuje kupambana kweli kweli. Kiukweli APR kwetu sisi tunasemaga tu msungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana.
Ukiwa na maana gani?
Kumchungulia unamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako huwezi. Kwa hiyo tumemwita APR kama mazoezi tuje kumchungulia, tukishamaliza tunaendelea kwingine. Kwa hiyo tunachohitaji sasa msimu huu ni kurudisha heshima yetu bwana. Tupate ile mlungu chibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi aende kunai. Mungu anageuka, wa juu sasa aje chini na wa chini aende juu. Ndio muda huu Simba inatakiwa ifanye mambo hayo.
Mzaramo siku
Mzaramo, miongoni mwa vitu ambavyo vinawavutia sana wana Simba na kupewa ile tuzo ya AFL ni hamasa ambazo za wana Simba ambazo wanazo hususan kabisa katika Simba Day. Unadhani ya kwamba pengine hamasa hizi ambazo Simba wanazifanya inaweza ikaleta chachu katika michuano ya kimataifa?
Sana sana sana. Unajua, labda nikwambie ni kitu kimoja. Kwanza nimshukuru Shaffih Dauda. Shaffih Dauda wakati Simba anaanza kuingia kwenye michuano ya kimataifa ile ambayo Shaffih Dauda alikuwa anapita vijiweni na kusema Simba underdog. Hamuoni akiendea kokote, lakini Simba aka qualify. Wakati ule ka unakumbuka mwisho tukaenda tukachukua tano, tukachukua tano Misri, tukachukua tano kule, tukaja hapa mechi ya mwisho tunammaliza na AS Vita, sie tuna qualify, AS Vita anabaki. Si mnakumbuka wakati ule? Sasa wakati ule, wakati ile yeye nayo ile kutusemea vile tu kaleta chachu ya mashabiki kujitokeza kwa wingi, viongozi kufanya kila hali na wachezaji kupambana kujitoa kwenye ile, lakini wengine walimchukia na mmoja wapo alomchukia huyo ulomtaja wewe, lakini yule hakufanya kitu kibaya, kafanya kaleta chachu na akaendelea tena msimu mwingine pia tukacheza robo finali. Pengine asingesema wasingeweza viongozi kuamka na mashabiki kuamka kuisupport timu yetu, tusingefika huko. Kwa hiyo nimshukuru sana Shaffih Dauda, alifanya jambo la maana. Nyie naamini mliona ile kitu, na ile kitu iliwekea watu kuweka kinyongo, huyu Shaffih Dauda vipi vipi vipi, lakini alituongezea chachu. Sasa kwa hiyo ina maana tokea tulipofikia hivyo, hamasa yetu na nini, tushajiona kwamba na sisi tunaweza, kwa sababu Mo Dewji aliingia kwenye uwekezaji akitaka tukashindane na miamba kina Zamalek, Al Ahly, Wydad, watu kama hao. Sasa ndo tunakwenda kushindana nao, ndio maana unaona tunakwenda kwenye robo finali, tunachomoka, tunakwenda tena hivyo, tunachomoka chupu chupu, chupu chupu nayo ipo. Mkitoka kwenye penati ni chupu chupu hiyo, si ndio? Lakini tunavyokwenda sasa tunatakiwa tubadilike ili mradi tupite sasa, tuvuke pale, tufike tunapopahitaji.
Mzaramo, kutokea hivi sasa imebaki siku chache, ukiachana na Simba Day tarehe 8 mnacheza na Mtani, lakini kwa namna ambavyo Mtani amekuwa akiendelea kupata matokeo mkicheza naye, lakini pia juzi kati ametoka kuchukua ubingwa wa Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwenu haliwatishi kwa namna yoyote, na kwa namna ambavyo kikosi cha Mtani kinaonekana kuwa hatari?
Kwanza alhamdulillah, nimshukuru Mungu. Wale wa Chekinoma wa mchongo tumewatoa.
Chekinoma mchongo.
Nishukuru wale wa Chekinoma wa mchongo tumewatoa. Na maana vipi wa Chekinoma ni walinzi, sio? Wa Chekinoma si ndio walinzi? Wa Chekinoma wa mchongo tumewatoa. Umeona? Kwa hiyo tunavyoangalia hiyo juzi wewe unayosema kacheza, tumeona, sijui kama kuna mtu hajaona. Hata ndugu yangu Hamisi Jaiala angekuwa yeye ndio beki hawezi kuwa anampa mtu afunge. Unatoa pasi afunge huko nyumbani kwako, mashabiki watakutia makofi. Kwa hiyo yale ndio tumezoea. Si mmeona pasi mbili zile mtu anapewa, ana assist ndio anafunga. Kwa hiyo walikuwa kama wanapiga daku tu. Kwa hiyo ina maana yote kwa yote tunataka kama wa kweli sasa tukutane hapo kwa Mkapa. Kwani wao wana nani unajua nyinyi nayo mna pamoja ni kazi yenu, lakini mnachagishwa na hawa watu. Wewe umetuambia sisi APR, wale wanaocheza nao sie tuliwafanya nini?
Tuliwapiga ngapi? Labda nikukumbushe.
Red Arrows.
Sasa wale sio watu Red Arrows. Tuliwapiga ngapi? Tuliwapiga za kutosha. Tena timu alikuwa nayo Mgunda, sio? Nimepiga nje ndani vibaya vibaya kwenye kimataifa. Kwa hiyo na wao wa kawaida. Kwa hiyo tunakaa tu, hii ni mechi ambayo ya kujiandaa tu, ya furaha yetu ni kwa ajili ya hiyo. Lakini kama tungekuwa tunacheza kwenye kimataifa lingekuwa jambo zito. Hapo tunaenda tu kurashia rashia, kila mchezaji acheze, wana mashabiki wa Simba wamuone huyu kiwango chake kikoje, huyu kikoje, kila mchezaji aonekane. Unajua mashabiki wa Simba wanatamani kuiona timu yao. Sasa utakiwi kuja kwa sababu siku ya tamasha pia ukifungwa ni masononeko, kwa sababu ni siku yetu, sio? Leo unaona ile nyimbo ya Kapumbu, kila tunapokwenda mzee Dalali anaipenda, anaiomba, si ndio? Kila tunapokwenda anaipenda Kapumbu. Unajiuliza kwa nini? Sasa ukishapata kule ile, kwa hiyo unatakiwa na sisi tuweke tu kawaida ile siku tupate furaha na sisi tucheze kama mazoezi, kila mchezaji acheze ili tukapate matokeo. Sasa wanayotaka labda tumwalike Al Ahly, tukae tumwalike sijui Kaizer nani huyu Mamelodi. Jamani, itakuwa dabi kwa sababu tutakuwa tukubali unaweka first 11 ili usifungwe, sababu unafanya kwa kudonyoa donyoa kwenye mapungufu, lakini kama unacheza na wale unabadili. Kwa hiyo viongozi ni washukuru, wamefanya jambo kubwa kubwa sana kabisa kuweza kuwaalika timu hiyo ambayo unayosema wewe dhaifu ni dhaifu, kwetu sisi ni wakubwa, wao wadogo. Ukija kilenki, lakini ukija kiuwezo yoyote, ukimuuliza je, PR na huyu nani zaidi hivyo. Nakumbuka Zanzibar visiwani juzi tu nilimgalauza, lakini alimgalauza Ngogwe kule kule, kama unakumbuka. Si ndio alimtoa Ngogwe kampiga chuma tatu. Ndio yule yule. Kwa hiyo mimi kwangu nakuja kufanya mazoezi siku ya wanasimba kufurahi tunafanya, lakini ukiangalia sasa we hata ukienda kwenye ile matamasha yao ya Azam wakiwa wanaonyesha ile juu ya ile, ukiangalia wanasimba unawaona wanapendeza kabisa, lakini waangalie wale wengine na jezi zao za kinyonga utaona wamefifia, lakini ikionyeshwa pale wanasimba utatamani irudie mara mbili mara tatu, irudiwe.